What's up, my guys? This is your boy Dreka. It's another episode number 3 of Dubai Mambo Vipi.
Tin.
I'm Jay here, babe.
Kama.
Come on, come on. What's up, my guys? This is your boy Dreka. It's another episode number 3 of Dubai Mambo Vipi.
Tin.
I'm Jay here, babe.
Kama.
Come on, come on. So today we are so happy. Like in our first video, we got some few feedback from Kenyans and people from different countries, and
We just want to expound on that a little bit.
we want to expand on that, and we want to advise you guys. So I'm gonna throw it to Kama to tell them what happened.
The professor himself. Okay, I'm just going to say a little things. We got a lot of feedback last time from the videos, from whatever we said about them. But we just want to let people know out there, it does not matter what somebody says. Haijalishi kenye msee anasema. Kama umependa msee na yeye amekupenda, it doesn't matter where he's from, it doesn't matter whether his race, it doesn't matter his color. Whether you love somebody, go for that person. People like us will be always here to speak, and because that's what we do. Wachana na msee waseme sijui oh. Kwanza nimesikia historia ya Wakenya. Unajua hata Kenya, Wakenya wanaume pia sengine wengine wako na ufala. Juu there is no way that you expect a lady, you're not treating her, and you expect the lady to stick with you. Who is she? Who is you? Who is she? Who is you?
And by the way, Kenyan men, we need to upgrade our standards. As much as the Kenyan ladies, they don't want much from us. They just want attention and a little bit of support. We've realized that Kenyan ladies, they just want attention. They want to feel loved. They want support and everything. So Kenyan guys, yeah, we need to pull up our socks, man.
Pull up our socks, pull up your vest, pull up everything that has to be pulled, pull up your mind, you stop.
Let's pull up everything, man. It's not about the money. It's all about the time.
Yeah, this is high time Kenyan men also treat our ladies like royalty, like royalty, like queens.
Like queens. Our ladies are queens.
Because if the Nigerian brothers are going to come and up their game, we are just going to pigua stuff, you know what I'm saying? Skrrr, and you take it. Like I said, don't care what people say about that, about stuff, right? You like somebody, go with him. They like you, go with him. Terms and conditions apply and everything is double copy. Sijui kwa nini naongea Kizungu lakini tuendelee tu hivyo. Terms and conditions are double copy. Just go with it. That's it. Stop pointing fingers. Oh, oh, oh. No. Oh, ukipenda mtu enda na yeye. Wachana na kina Kama na Drake hapa tutaongea juu ndio kazi yetu.
Ndio kazi yetu hiyo.
Lakini si ati oh, ati oh, tusistuke ati tumesema oh no. If you want somebody, if you terms and conditions apply. Real talk. Enda na msee.
It doesn't matter the race, the religion, the country, anywhere.
The guy.
If you love somebody, who are we?
Region.
It's your life, control your life.
We're not
Don't let us rate your future. Okay?
rate. Hiyo kizungu. That's what's up, that's what's up.
Adios.
Kata.
That's what's up. So one last thing, tunaongea kuhusu matamaka. Tamaka, those guys who come to look for work. Umekaa umepata job ya 1500. Unasema you got, unapata job after like 2 weeks ama 3 weeks, uko na visa ya 3 months. Unapata job ya 1500, unasema oh, siwezi fanya hii job. My friends, chukua job utapata wa kwanza. It's all about the visa. You can advance from here. Kuna wase wako na degrees. I'll give you a personal story like kuna wase wako na degrees wanafanya job za cleaning, housekeeping. Mjabako na degree kwa mfuko, but your degree afterwards itakam kureflect. Ama unaje bro?
Ni ukweli. Unajua iko wase wanakatanga job ati juu ni cleaning ama juu ni steward ama ni juu ni usichague job. Kama ulikuja huku kutafuta job upate job. Fanya hiyo job, baada yako utajua venye itachange. Unajua? Hata maringo ya pesa mbili, unatafuta kazi, fanya kazi. Unatafuta nini, wewe fanya kenye unadu. Unajua, wacha maringo mingi kusaidie. Iko msee alikam akapata job ya security akasema oh, siwezi fanya, siwezi fanya, akarudi home. Sasa hii ananipigia ati nimtumie pesa sijui ati ya visa, na juzi aliniambia ati nimtumie 10K ya bash. Unaona? Sasa iko wasee ni hivi. Usichague job ama nini ama oh, unajua? Wewe mwenyewe ndio unajijua. Hii job zenye wasee udunga, unajua? Acha ufala mingi, acha maringo mingi. Wewe chukua job, baadaye utajua kenye itajileta, unajua? Lakini usikose kuchukua job kwanza kama tamaka ati unachochwa na wasee ati hiyo job ni job gani unafanya? Ati cleaning.
Chapa job, kama unataka job chapa job, wewe ndio unajua. Juu ukianza kuchagua chagua kazi ukose urudi home, hiyo ni do umewaste, ni time umewaste. Ya kazi gani?
Uchukue visa, uchukue Tigo, uchukue bed space for 3 months. Unapata job ya 1500 ama 2000, unasema sasa fanya hiyo kazi. Alafu visa ikaribia kuchapa, unalia, unalia machozi. Hiyo ndio ilikopwa and with your parents or your guardians, they walikopia ndio kuleta huko. Utakufa, fanya hii kazi eh.
Chapa vyombo.
Ukipata kazi ya floor engineer, ya DJ as in steward, changamka, cheza kama wewe. I've been your host Reka
Kama like our page Dubai Mambo Vipi on Facebook, on Twitter tujafungua, tutafungua mstance, YouTube tutawaambia, na msipo like tena mnaweza like zingine ni mingi, si lazima.
on Facebook, Instagram bado hatujafika. Sisi ni watu wa pole pole pole. Si lazima.
Ama namna gani? No pressure. Adios.
Adios.